Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Karibu ni wakati mwingine tena nikikualika katika makala mbalimbali. Leo nikiangazia ushirikiano wa alien ama aliens na majitu makubwa majiant ambao ulijenga korabo moja nzuri sana hapa ulimwenguni, athira yake ikionekana mpaka hivi sasa. Mambo mengi waliacha hapa, ni ushirikiano mkubwa, makolabo moja matata. Ingekuwa ni katika mambo mbalimbali tungeita utatu mtakatifu. Nitaangazia na kumulika mambo mengi sana, lakini kwa sasa nitawagusia zaidi majiant kabla ya kuingia katika mambo ya aliens na kuunganisha doti, tukiangazia jinsi walikotoka, ni nani aliyowaumba, ni Mungu gani aliyewaleta hapa ulimwenguni. Ni mambo mengi, lakini mengi zaidi utapata katika WhatsApp ya HMG Africa. Kwa hayo na mengine mengi, karibu nikiangazia ushirikiano wa aliens na majitu makubwa majiant, ama kolabo moja matata sana ambayo iliacha mambo mengi ambayo wanasayansi wetu wameshindwa kung'amua, lakini HMG tutakung'amulia. Viumbe wa aliens na majitu makubwa ndivyo viumbe vilivyoacha ustaarabu mkubwa sana duniani. Masalani watu wa Misri wanazungumzia ustaarabu wa aliens na majitu makubwa kama moja ya wajenzi wa mapiramidi na baadhi ya staarabu zao. Ukitazama Baalbek huko Lebanon, nao hutaja ngano za majianti kama moja ya viumbe walioleta ustaarabu wa majengo ya kale, wakishirikiana na viumbe wengine kama aliens wa jamii mbalimbali. Nchini Mali, katika kabila la Dogonsi huelezwa kuwa mababu zao walikuwa majitu makubwa na walishirikiana na viumbe wa jamii mbalimbali kutoka anga za mbali, hasa katika uchunguzi wa nyota. Mpaka hapo utaona kwamba majiant walishirikiana na aliens katika baadhi ya mambo, majiant wakitawala hapa chini na aliens wakitawala huko angani. Watu kutoka Chadi hapa kwetu Afrika wanasema mababu zao walikuwa majitu makubwa kiasi mtu kwao ulikuwa ni kitu kidogo sana, na hawa walifundishwa ustaarabu na viumbe kutoka nyota za Sirius A na B, bila shaka ni aliens aina Gnomopo. Ukisafiri kuelekea Tibet na China yenyewe nako wanazo habari kama hizo, na wanasema watu hao walifutika kwenye uso wa dunia baada ya kuongezeka uharibifu, na ndicho kipindi hicho jamii za aliens waliokuwepo katika bara Atlantis wakitoweka katika bara Atlantis na Lemuria, huku wakiacha ustaarabu wa mapiramidi na teknolojia za usafiri wa anga za mbali ukiwa bado ni fumbo kwa binadamu wa sasa. Nchini Kanada wanasema Mungu alikuwa na hasira na majitu, hivyo akawaletea gharika. Habari hizo ndizo hadithi zinazopatikana katika maandishi ya kale ya kwamba hata aliens nao waliteketeza kwa njia hii katika bara Atlantis na Lemuria. Lakini hilo halina shaka, nikielekea huko kwa Saddam Hussein nchini Iraki, kolabo ya majianti huonekana hata leo kwa ujenzi marizawa kabisa na wa kustaajabisha ambao unatuachia maswali mengi zaidi. Hata simulizi za Mungu Bali nazo huelezea mambo hayo. Ngano za watu wa Skandinavia zinasema watu wa mwanzo kuumbwa walikuwa kubwa kama milima, nao waliumbwa na Anunnaki ambaye aliumbwa na Mungu Anu. Kwa maana hapa Anunnaki ni mtoto wa Anu. Nordic wanasema watu wa mwanzo ambao waliwaita Jotan walikuwa ni majitu makubwa zaidi. Kwao binadamu walionekana kama panzi tu, kama unavyoona siafu. Pengine hata siafu wanasimulia habari za binadamu kwamba ni majitu makubwa, hawana nafasi mbele yetu. Lakini Ujerumani, ngano za kale kwenye makabila mengi zinazungumzia juu ya majitu makubwa yaliyoishi kabla ya binadamu wa leo, ambao ndio waanzilishi wa mabomu ya nyuklia na baadhi ya staarabu za ajabu zaidi kama boti za kale maarufu kama submarine na kadhalika. Ireland wanazo hadithi za majitu yaliyoitwa Fomoria. Ugiriki majitu makubwa yaliitwa Titans, ambao hawa walikuwa na ushirikiano na aliens aina ya Gnomopo, na walitengeneza kolabo moja nzuri sana na matata, hasa ya imani za miungu mbalimbali na utawala duniani. Kiufupi walikuwa karibu sana. Hawa ndio walikuwa bora zaidi kwa kipindi hicho. British majitu makubwa yaliitwa Gogi na Magogi. Maeneo mengine Ulaya kwenye hadithi ya majitu makubwa ni Gosi na Sisili. Huko barani kabila la watu waliofahamika kama Izduba walikuwa ni majitu makubwa kwenye nchi ya Chaldea, ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana kiakili, na katika ngano zao hutaja ushirikiano au tifu au kwa aliens, kwamba hawa walikuwa chini ya aliens, maelekezo yote walipewa na aliens juu ya wafanye nini leo, wafanye hiki na ustaarabu huu na jinsi ya kutawala baadhi ya mambo. Ndicho tunachokiona leo kwa mataifa makubwa kama vile Marekani pamoja na Russia, bila kuisahau Japan na China. Kwenye maandiko ya Talmudi, moja ya maandishi ya kale mno ambayo Wazayuni walitoka nayo Babylon, Inataja juu ya majitu makubwa ambayo yalikuwa na vidole sita na laini mbili mbili za meno juu na chini. Ndicho tunachokiona kwenye aliens, hasa jamii ya Demon ambao wana vidole sita huku wengine wakiwa na vitatu kukamilisha utatu mtakatifu. Kwenye kitabu cha Enoki imeandikwa kuwa majitu makubwa yalitawala dunia kabla ya kuja kwa gharika. Ndicho kipindi hicho ambacho tunapata masimulizi ya aliens kuwa vilitokea vita kati ya Rumelia na Atlantis, kipindi hicho vikituangana vita vya nyuklia na kutaja kuwa maji yalijaa katika mabara yao. Kwa vyovyote vile kuna uhusiano mkubwa wa magiant na aliens. Twende nchini Australia. Twende barani Australia, twaweza kusema ni bara la Australia, pia ni nchi ya Australia. Nchi ni bara, bara ni nchi. Kabila la watu Aborijini asili yake ni majitu makubwa weupe wenye nywele nyekundu, aina ya watu kama zeruzeru. Kwenye kabila hilo nako kuna hadithi nyingi sana za viumbe hawa wa aliens kwamba walishirikiana nao na viumbe kutoka katika anga za mbali. Kwenye kabila hilo kuna hadithi nyingi sana za viumbe hawa wa aliens kwamba walishirikiana nao na viumbe kutoka katika anga za mbali, wakijenga korabo moja matata sana. Maya, Guatemala, Inca na Peru huko pana sehemu wa watu wa mwanzo kuumbwa walikuwa ni majitu makubwa kabla ya gharika kufika. Moja kati ya makabila ya majitu makubwa ni Atiani na Zeitani. Majina hayo mawili ukiyatazama yanagusa kitu fulani. Je, Zeitani ndiyo Ugiriki na Ulaya waliita Titani? Wote hawa wana uhusiano na aliens. Je, Atiani ndiyo Atlasi ambayo tunapata jina la mlima Atlas? Vipi mlima uhusiane na jina la kabila? Punde tutaona. Kingine kwenye hili, mara zote makabila haya yanatajwa mawili au kwa majina mawili. Unakumbuka Gogi na Magogi au Hajuja wa Mahajuja. Nimetaja kwa uchache tu, lakini katika kila ngano zilizowataja majitu zimewataja pia wakiwa na watu wenye nguvu, akili na maarifa, ubunifu na kila sifa alionayo binadamu wa leo. Lakini watu hao ama jamii hiyo ikitajwa kuwa kwenye kilele cha ubora zaidi, ubora wake wa aina yake ni akina nani hawa kama si aliens? Milima ya Atlas huelezwa kuwa walikuwa ni majianti waliokufa na kugeuka kuwa ni milima. Moja ya hadithi kutokea huko hueleza kwamba mlima Atlas lilikuwa ni jitu kubwa zaidi, lakini likageuka kuwa mlima. Katika makala ifuatayo tutaangazia hawa hawa majianti pamoja na kuangazia milima ambayo iligeuka kutoka kuwa majianti kwenda kwenye milima, huku tembo na wanyama mbalimbali wakigeuka hivyo, bila kusahau mambo mbalimbali. Lakini makala ijayo ya tatu ndipo tutaingia katika aliens. Makala ya nne tutaangazia kolabo ambayo ilikuja kuacha ustaarabu mkubwa zaidi ulimwenguni. Ni mambo mbalimbali, kumbuka ni uchambuzi ambao unaupata hapa hapa HMG. Haya mambo unayapata hapa hapa, ustaarabu ambao ulifichwa ambao umewashinda wanasayansi wetu kung'amua baadhi ya mambo. Usikose kuungana nasi katika WhatsApp katika grupu letu la HMG Africa.